Karibuni katika televisheni ya TAMCARE, ambayo hii TAMCARE inashughulika sana na mambo ya ndoa, malezi na makuzi ya watoto. Kwa hiyo karibuni sana muweze kusikiliza na kuangalia vipindi vyetu katika TAMCARE Television. Kwa majina anaitwa Neema David Mwankina, ni mwanasaikolojia ambaye niko pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninafanya kazi pale kama mwanasaikolojia, vile vile nafanya kazi kama nesi muuguzi. Kwa hiyo karibu sana, leo tutakuwa wote katika kipindi hiki muweze kusikiliza mengi ambayo yanahusu makuzi na malezi ya watoto. Okay, karibuni. Tunaendelea na kipindi chetu cha malezi ya watoto. Tuliongelea zile hatua 5 ambazo watoto wanapitia mpaka kufika utu uzima. Sasa tuendelee na kipengele kingine ambacho tutaangalia hasara na faida katika zile hatua 5 ambazo mtoto anapitia tangia anapozaliwa mpaka anapokuwa mtu mzima, kama sisi hapa tulipo watu wazima. Kwa hiyo kila hatua tutaiangalia ina faida gani mama asipomlea mtoto vizuri au mtoto asipopita vizuri katika ile hatua. Tuliangalia hatua moja ya mdomoni, tusema ambayo ni hatua ya kwanza kabisa mtoto anayopitia, na ambao mtoto anapata vitu vingi kwa kupitia mdomoni, starehe yake, furaha yake, kuita kwake, mahitaji yake yote yanaanzia kwa kupitia mdomoni. Lakini katika hii hatua kuna hasara na kuna faida. Tunasema ukimlea vizuri mtoto katika hatua hii ya mdomoni, ukawa ni mama ambaye unamkamilisha mtoto wako katika kunyonyesha, yaani ile kunyonyesha, mtoto anaponyonyesha ile miezi 6 akanyonya vizuri, unamtengeneza mtoto wako kuwa mke bora, kuwa mume bora baadaye, kwa sababu huyu mtoto atakuwa na ukamilisho, atakuwa ni mtoto wa kuridhika, kwa sababu ananyonya mpaka mwenyewe anaiachia ziwa. Kwa hiyo hata atapokuja kuolewa atakuwa anaweza kuridhika na mtu aliye naye, na atakuwa anafurahia lile tendo kwa sababu alienjoy, yani saikolojia yake yote ilishatengenezeka, furaha yote aliyoipata kwa kwenye kunyonya. Kwa hata anapokuja katika tendo la ndoa, mtoto anakuwa katika ukamilifu uliokuwa umekuwa mzuri. Na vile vile tunasema ukimlea vizuri katika hatua hii ya mdomoni, yani hata katika tabia ya mezani utakuta mtoto wakati wa kula anakuwa mtulivu na anakula akimaliza anashukuru. Yaani unamwona tu, yani tabia zake zote zinakuwa ni za ukamilifu, kwa sababu mama alikuwa anajitahidi kumkamilisha mtoto katika hatua hii ya mdomoni. Kwa kila anachokifanya mtoto anayekuwa katika hii amelelewa vizuri, utaviona tu anapokuwa. Na vile vile atakuwa ni, yani hata katika kuongea kwake anakuwa na kikomo. Sio yule mtoto ambaye anaongea ataongea kwa vituo na matendo yake utaona atakuwa ni mazuri. Na vile tukija kwenye hasara sasa, hasara naweza kusema zipo nyingi kidogo. Kwamba huyu mtoto amekosa katika hii hatua, hajahudumiwa vizuri katika hatua mdomoni. Kwanza huyu mtoto anakuwa haamini. Yaani hata umfanyeje, I don't trust anybody. Kwa sababu wewe mtoto wako ulikuwa unamwacha analia we mpaka ananyamaza, anajinyamazisha mwenyewe. Kwa hiyo anajua kabisa hakuna mtu anayeniamini humu ndani na watu wote hawa si wa kuamini. Kwa hiyo tunasema huyo mtoto hata akija kuwa mkubwa hawezi kumwamini mtu. Na ataishi maisha hata akioa utakuta mimi mke wangu simwamini kabisa, mimi mume wangu simwamini kabisa. Si kwamba amwamini kwa matendo, ni kwamba ni ile tabia yake iko kwenye kichwa chake, hawezi kumwamini mtu. Hata katika unakuta hata katika marafiki, anambia mimi hakuna rafiki yangu ninayemwamini. Ujue tayari huyo alipita katika ile hatua ambayo ni mbaya, hawakuweza kumkamilisha. Na huyu mtoto sasa atakuwa mbea. Unashangaa mtoto wa miaka 2 unasema, mbea huyu mtoto. Ni mama alimharibu katika kunyonya. Atakuwa mbea, atakuwa mwongeaji, yani atakuwa na tabia zote zinazostahili. Atakuwa akirukaruka njia, yani kila mtaa anataka kwenda kwa sababu mama alikuwa ananyonya na achia. Kwa hiyo zile tabia zote mtoto ni kwamba yeye mambo yake yote sio kamilifu. Hata ukimwambia fua nguo, atafua nguo, hajamaliza kesha sepa kaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunasema kipindi hiki cha unyonyeshaji ni kizuri sana, ndio ambacho kinamjenga mtoto, tabia zake zinakuja kuonekana utu uzima. Yaani mtoto akishafikisha miaka 3 unaanza kuona athari kama hakupita vizuri kwenye hii hatua, unaanza kuiona. Kwa hiyo tunasema kama mama, hapa ni kipindi kizuri sana cha kuwatengeneza watoto wetu. Utatengeneza wewe baba bora, utamtengeneza wewe mama bora. Tukija hatua nyingine tunasema hatua ya haja kubwa, hatua ya chooni. Tunasema mtoto unapomfundisha training ya toilet. Ni kipindi ambacho kizuri. Unapomfundisha mtoto vizuri, mtoto anayepita katika hatua hii, ndio kama ni mwanaume bwana umekutana naye, ni wale wanaume wako smart wako hivi, kwamba alilelewa vizuri katika kipindi.
Alilelewa jinsi gani ya kukamilisho wa haja yake, kwamba akienda chooni alikuwa anawekwa private, anamaliza vitu vyake, anahudumiwa huko private, anatoka akiwa msafi. Kwa huyo hata ukija ndani kwake kama ni mwanaume utakuta vitu vyake anavipanga vizuri. Ukija ofisini kwake paka utasema huyu ana secretary kila dakika anaingia ofisini kwake kumpangia, lakini ni yeye alilelewa katika hali ile ya usafi. Kwa hiyo tunasema huyu mwanaume au mwanamke akilelewa vizuri, maana kipindi kile cha kutawaza, wazazi wengi unakuta mtoto amejisaidia, unamwacha karibia dakika 10, dakika 15 hujamtawaza. Yule mtoto anapokaa na ule uchafu, unaendelea kujenga kichwani kwake kwamba ni kawaida kukaa na uchafu. Kwa baadaye huyu mtoto anakuta atakiwa mkubwa, haoni haja ya kubadilisha nguo, ataiangalia haijachafuka sana anavaa. Utashangaa huyu jana tumeshinda naye kwenye joto, lakini leo tena amerudia nguo hiyo. Haoni, kwa sababu ni kitu anaona ni kawaida. Hata ukiingia chumbani kwake utakuta shuka yani limeenda hivi, hawezi kutandika. Ukienda ofisini kwake ndo kila kitu kiko ovyo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye yani hata maisha yake ya uhalisia yanakuwa ni tofauti, kwa sababu mama alimpitisha katika hatua ya uchafu. Kwa sababu tunasema toilet ni sehemu ya uchafu. Hata wewe mtu mzima ukinywa kile tu, ukishamaliza haja yako pale, hauangalii nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho ni kichafu, kimetoka mwilini mwako lakini unakisikia kinyaa. Kwa hiyo sasa mtoto unapomwacha na haja kubwa hujamtaza muda mrefu, au mtoto anakuwa anakunya hapa na hapa na hapa. Yaani yule mtoto lazima atakuwa na tabia ya uchafu ambao yani hata umfanyeje atakuwa nayo, ni lazima uanze kufundisha kwa taratibu. Kwa hiyo tunasema hii hatua ya haja au ya chooni ni nzuri sana kumfundisha mtoto, kumwekea mtoto private ya kwenda kujisaidia. Itamfanya mtoto wako ajue private na itamfanya mtoto wako aelewe vitu vyote vinahusiana na hii. Tunapoangalia kwamba huyu mtoto kumfundisha private ya kwenda kujisaidia, alikuwa anakunywa tu popote pale, ndio yeye anakunywa hapa anajificha mwenyewe. Kwa hiyo huyu mtoto ndio unakuta wale wanaobaka. Wanaobaka sio kwamba wanapenda, sio kwamba anapata hisia kali mpaka anabaka. Hapana. Alishafundishwa maisha yake kwamba kuwa wazi, yani nje, kwamba hata ile tendo la ndoa naweza nikafanya hata barabarani. Ndio maana anaweza kukutana na mtu barabarani akambaka kwa sababu haoni shida, kwa sababu ni mama yeye mwenyewe alikuwa anamwachia mtoto anajisaidia sehemu yoyote anayotaka. Mbele za watu, akaa hapo jisaidie. Unaona? Yule mtoto hawezi kuona umuhimu wa private. Kwa hiyo hata anapokuwa ataona kwamba hata nikibaka, hata nikifanya mapenzi. Ndio maana unakuta sasa vijana wengi wanarusha mitandaoni mambo ya mapenzi kwamba ni maisha aliyolelewa kule, sio yeye, ni athari aliyoipata tangia utoto ndio inayokuja kuonekana sasa utu uzima. Kwa hiyo tunasema hii ni stage ni nzuri sana na ni mbaya sana mtoto asipokuwa amelelewa vizuri. Na hii stage kwa watoto wa kiume, kama ulikuwa humuoshi vizuri sehemu zake za haja kubwa, ile haja kubwa huwa inawashwa. Hata wewe mtu mzima sehemu hujajitawaza vizuri utasikia kuna washa. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa anaweka vidole mara kwa mara. Na akifika sasa sehemu ameanza kutembea kwenye huko kwenye mazingira, anakutana na vijana ambao wenye tabia hizo, anaanza kumwambia niingizie kitu huku kunaniwasha. Kwa akikutana katika mazingira hatarishi ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, unakuta wale kijana wengi ndio wanaingia katika kufanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa sababu wengi wanaoanza mapenzi ya jinsia moja hawaanzi wakiwa vijana wakubwa miaka 15, wengi wanaanzia miaka 3, 4, kwa anaendelea nayo mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo hiki ni kipengele ambacho wazazi lazima tuwe makini sana. Kwa sababu hata hawa mashoga waliopo sio kwamba wote walipenda, ni wengi walianzia huko, sasa akishaingia kutoka inakuwa shida. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea watoto wetu, kuwatawaza vizuri na kuwakagua. Hata ukimtuma dada akamnawishe, jaribu kumwangalia amemtawaza vizuri, hakuna mavi yaliyobakia. Kwa kufanya hivyo utakuta mtoto wako ataishi maisha mazuri na salama. Tunakuja kipengele kingine ambacho nimesema ni hatua ya tatu, ambayo tunasema ni pale mtoto anapojitambua jinsia yake. Kwa kuna kipindi ambacho mtoto hawezi kujitambua. Unatokea mzazi sasa umfundishe. Tunasema ukimwacha mtoto hajajitambua jinsia yake, ukamwacha vile vile akaendelea kutokujitambua, ndo kama wa kike atakuwa wa kiume, kama ni wa kiume atakuwa wa kike. Kwa sababu utajikuta hajajitambua ile tabia, anaanza kuiga tabia za wengine. Yaani anaanza kujitambua kwamba mimi maybe nitakiwa niwe wa kike wakati yeye ni wa kiume, au mimi nitakiwa niwe wa kiume wakati mimi ni wa kike. Tunasema ndio pale sasa wazazi lazima tuwafundishe kwamba wewe ni mtoto wa kike unatakiwa kujua umechuchumaa, wewe ni mtoto wa kiume lazima kujua umesimama, wewe ni mtoto wa kiume lazima ufiche private zako, ni wewe mtoto wa kike lazima ufiche private zako. Na pale ndio ambapo watoto sasa hawa wa kike wanakuwa na attachment na wazazi wao na upande wa kiume. Sasa pale akikosa mapenzi ya upande wa kiume, huyu mtoto huwa hajielewagi kabisa. Utajikuta anajiingiza katika vitu ambavyo mwenyewe haelewi. Hata ukimuuliza anaambia, mimi yani najiona tu nimekuwa hivi. Nimekuwa yani kama vile mwanaume, kwa sababu atatafuta mapenzi kwa nguvu kwa watu wengine.
Yaani ataenda kutafuta ile attachment kwa watu wengine ili apate mapenzi. Sasa ndio akiingia kwenye mapenzi sasa mengine kama wa kiume, ndio utakuta ndio wale mabinti wanaanza mapenzi mapema kwa sababu alikuwa anatafuta huo uhalisia wa kuwa attachment katika sex, different sex. Kwa hiyo tunasema ni kipindi kizuri ambacho utamwelekeza mtoto, utamfundisha mtoto ili ajitambue. Na kipindi hichi ndio pale mtoto unapomfundisha vitu vingi. Kama ni wa kiume, mfundishe kuvaa viatu vya kiume, ajue kwamba hii nguo ni ya kiume, hii nguo ni ya kike. Hii chupi ni ya kike, hii chupi ni ya kiume. Hata viatu unamfundisha kabisa, yebo yebo hizi ni za kiume, yebo yebo hizi za kike. Kwa pale unapomfundisha vile mtoto anajua kabisa mimi wa kike natakiwa nivae pinki, mimi wa kiume lazima nivae blue, au mimi yebo yebo yangu ndala yangu natakiwa iwe hivi. Lakini usikute mtoto wa kiume unaanza kumpa viatu vya kike. Tayari mzazi kama usipomsupport pale mtoto anapenda vile vitu vya kike, utajikuta anaangukia, ndio anakuwa na tabia baadaye anakuwa shoga. Kama ni wa kiume ni wa kike naye ataangukia, ndio wale watoto wa kike wanakuwa wasagaji. Kwa hivi hapa ni ile tabia tangia mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo natakiwa sisi wazazi tuwafundishe ili waweze kutoka. Tukienda stage nyingine, faida na hasara kwamba ya kubarehe. Kubarehe, wazazi wengi tumekuwa waoga kuambia watoto wetu kwamba watapata mabadiliko ya maumbile yao. Kwamba mtoto wa kike maumbile yake yote ataenda kubadilika. Ataanza kuona maziwa kifuani kwake, ataona nywele sehemu zake za siri, ataona nywele zimekuwa, ataona yani mwili wake umekuwa soft, unaona? Hivyo vyote ni vitu ambavyo natakiwa mzazi umwambie kwamba mabadiliko katika mwili wake yatatokea hivi. Lakini usipomwambia sasa yule binti ataanza kufikiria vitu vingine, mbona mimi maziwa yameota? Nifanyeje? Mbona mwili wangu umekuwa soft? Ndio sasa pale binti unakuta miaka 12, 13 mama hajaweza kukaa naye kumwambia kwamba utaona 1 2 3 mabadiliko katika mwili wako. Na saizi tunashukuru shule zinatusaidia, zinawafundisha watoto kuona mabadiliko. Sisi zamani tulikuwa tufundishwi. Kwa hiyo unakuta mtoto sasa mwingine yale mabadiliko anayofundishwa akiyachukulia vibaya, akaenda mapema kuanza mapenzi. Ndio unashangaa mtoto wa miaka 12 wanashindana na mama yake. Mpaka mama anasema mtoto ni tayari ameshaanza mahusiano, kwa sababu anasema sasa mama ataniambia nini? Anachofanya mama na mimi ninafanya. Kwa hiyo tunajitahidi kuwalea watoto wetu, kuwaondoa kwamba haya mabadiliko yapo, lakini mtoto asiingie katika mahusiano mapema. Au kubali mwili wake kwamba kuna changamoto na kuna mwili umebadilika ili aweze kuendana nao jinsi alivyo. Kwa hiyo tunasema ile faida ya kumfundisha mtoto kuona maumbile yake yamebadilika itamsaidia yeye kuweza kujitambua na kwenda mbele. Hata wa kiume vile vile ndio tunasema pale sasa baba inabidi akae na mtoto wake wa kiume, ampe hasara na faida kwamba anakaribia kubarehe. Akibarehe ataona nini? Ile mwemko mtoto anaupata akiwa amelala, amwambie ni kitu cha kawaida. Hata akipata hisia za wanawake, sababu kipindi kile ambacho hata kijana wa kiume unakuta wanawake wengine wanampenda, wanaambia you are so handsome, I love you. Akubaliane kwamba ndio unanipenda, lakini wakati wangu hujafika. Umfundishe kijana wa mtoto wako wa kiume kukataa kuanza mapema mapenzi mapema, sababu saa hizi kutokana na mitandao watoto wengi wanaanza mapenzi mapema. Nikija hatua ya mwisho ambayo tunasema ni balehe mpaka utu uzima. Sasa tunaangalia hii balehe mpaka utu uzima. Huyu tayari kijana amefikisha miaka 20. Au kijana tayari amefikisha miaka 20, tuseme ambapo ndio tayari amemaliza chuo na nini, anatakiwa awe na mahusiano sasa. Yaani unajikuta katika kama hakupita zile stage vizuri, huyu kijana hata kutongoza hawezi. Ndio unakuta vijana wanasema anatongozewa. Kwa sababu hakujengea ujasiri wote, aliacha, alikuwa anaachishwa anyonyeshi ilivyo kamilifu, chooni hakufundishwa vizuri, alikuwa anajificha mwenyewe ndani ya sehemu, anajificha, anajisaidia mwenyewe. Akija kwenye hiki kipindi cha kujitambua jinsia yake, ni yeye mwenyewe alijifundisha kujitambua, akaona kwamba mimi wa kiume nisimame hivi, nikojoe. Akija kwenye balehe hakuna mtu aliyemwambia kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo huyu kijana hata anapokuwa mtu mzima, kutongoza kwake inakuwa ni shida. Kwa ndio hapo watu wanasema anatongozewa, lakini si kwamba ni nini, ni hasara hiyo kwamba tunaipata kwa sababu wazazi hawakumlea vizuri. Na vile vile hata katika mahusiano anakuwa hajiamini totally. Yaani hawezi kujiamini katika mahusiano yote, hata akioa hawezi kujiamini katika ile maisha ya ndoa yake. Yaani unajikuta ndio yule baba hata katika ndoa hawezi kusema kitu chochote kuhusu watoto wala kuhusu mke, yaani kumwambia kwamba hapa hivi na hivi na hivi msifanye, hawezi. Kwa sababu hajiamini, kwa sababu katika zile stage zote yeye alipita nusu nusu. Kwa hiyo tunasema haya madhara sasa unayaona kwamba huku mbele anakuja kumtesa mtu. Hawezi kujiamini katika kupanga mambo yake, hata katika ofisini akipewa kazi hawezi kujiamini, hata katika community unakuta yeye anaogopa hata kuongea, hata kumwambia basi hebu elezea hiki kitu, ambia bwana mimi siwezi. Kwamba ni mtu ambaye maisha yake alilelewa hivyo.
Kwa hiyo tunasema faida hizo ni hasara ambazo kijana anapata asipopita vizuri. Tufanyeje sasa? Ni sisi kama wazazi tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika ile mazingira yanayostahili. Tujitahidi watoto wetu kuwafundisha. Kila mtoto au kila mzazi amfundishe mtoto wake kujitambua yeye kama yeye ni nani tangia utoto wake. Kama ni mtoto wa kike lazima ajitambue kama yeye mtoto wa kike anatakiwa kufanye nini, na mtoto wa kike anatakiwa asimame vipi aweze kujiongoza, na mtoto wa kike afanye nini, kwa sababu saikolojia ya mtoto wa kike inakuwa haraka kuliko ya kiume. Na tunasema mtoto wa kike, ndio maana tunasema mtoto wa kike anakuwa faster thinking, kwa sababu mtoto wa kike wote sisi wanawake wote, watoto wa kike wote sisi tuna bongo mbili, zote tunatumika, lakini mwanaume anatumia ubongo huu mmoja. Kwa hiyo unakuta mwanamume yani vitu vyake thinking yake inaenda slow, lakini wa kike mnaweza kuwa na watoto wawili ama mapacha, hata wa kike na wa kiume, lakini ukakuta huyu wa kike yuko so faster kwa sababu yeye akili yake inaenda na double, tofauti ya mwanaume inaenda mara moja tu, haidouble. Kwa hiyo sisi ni wazazi kuwafundisha watoto wetu kwamba hivi vitu, maisha haya, yani kwamba awe na kiasi kwa kila kitu. Mfundishe usafi, mfundishe kujitegemea, mfundishe kujitunza, mfundishe kujielewa yeye kama yeye ni nani na afanye nini katika mwili wake. Na vile vile mfundishe katika jumuiya, kwa sababu mtoto anapokuwa kile kipindi cha kubalee, lazima umwambie huko nje atakutana na vitu vingi. Kwa sababu wewe umeshamlea, lakini anapobalee anakutana na wenzake sasa. Wenzake na wenyewe wana tabia zingine ambazo zimetoka katika familia tofauti. Ataambia tuvute sigara, ataambia tukatae shule, tusisome, twende kwa wanawake, twende tukaibe. Hizo ni tabia ambazo mtoto anakuwa kutokana na mazingira ya nje. Lakini wewe mama ukamfundisha kwamba unapotoka nje utakutana na changamoto hizi, utakutana na wasichana wanaotembea uchi, utakutana na wasichana wanafanya hivi, utakutana yani vitu vyote vilivyo nje, ukamfundisha. Kwa hiyo hata akija nje wenzake akimwambia kwamba lakini mama aliniambia wizi ni mbaya, baba aliniambia kuvuta bangi ni vibaya, kwa sababu tayari ni vitu ambavyo amevikulia katika familia, anajua. Kwa hiyo tukiwalea watoto wetu katika mazingira hayo, tutapata wazazi bora baadaye na familia bora baadaye. Kwa sababu tunachokiangalia, kwa nini ndoa saizi zinavunjika sana? Ni zinavunjika kwa sababu sisi malezi yetu maybe hatukulelewa inavyostahili. Na tukiangalia kizazi hiki cha 2000 na kuendelea, malezi yao maybe tuliwakosea kuwalea. Lakini natakiwa turudi sasa kwa njia hii ya kuwafundisha na kuwaleta katika mstari kwamba lazima wajitambue kama yeye anatakiwa awe nani na afanye nini na kila kitu kiwe na mpaka. Hili ndio somo letu tulioandaa kwa ajili ya malezi na makuzi ya watoto. Karibuni, tutakuwa na vipindi mfululizo kwa ajili ya kufundisha mambo ya ndoa na mambo ya watoto na familia. Vipindi vijavyo tunaweza tukaongelea jinsi gani ya mama kumtambua mtoto mwenye msongo wa mawazo. Tunaweza tukaongelea jinsi gani mama kumtambua mtoto mwenye wasiwasi, kwa sababu wasiwasi unamfanya mtoto ashindwe kukopu na mazingira anayoishi. Kwa hiyo tutaongelea vitu vingi vya watoto na ambavyo vinaleta hasara katika ndoa. Kwa sababu mtoto asiposimama ni kitu kinatokea katika ndoa, na ile ndoa haiwezi kuwa na furaha. Kwa sababu furaha ya mzazi na furaha ya jumuiya wote kuona mtoto wetu akisimama na kwenda mbele. Kwa hiyo karibuni sana katika televisheni yetu ya TAMCARE, muendelee kujifunza na kusikiliza.